Katika hii video tutaangazia baadhi ya maswali na majibu ya matumizi ya lugha. Swali la kwanza ni tunga neno moja lenye konsonanti mbili ambazo hujulikana kama nusu irabu. Nusu irabu pia hujulikana kama viyeyusho na huwa ni viwili, wa na ya. Kwa hiyo kutokana na hizi sauti mbili wa na ya tunaweza pata neno kama vile waya na wayo. Swali la pili, tunga sentensi ukitumia neno kijana kama nomino, alama moja, na pia kama kivumishi. Swali la pili, tukitumia neno kijana kama nomino tunaweza pata sentensi kama vile kijana yule aliumia. Neno kijana katika sentensi ni nomino. Tukitumia neno kijana kama kivumishi tunaweza pata sentensi kama vile dereva kijana amefika. Neno kijana katika hiyo sentensi ni kivumishi ambacho kinavumisha nomino dereva, kwani kivumishi ni neno ambalo hutoa taarifa zaidi kuhusu nomino. Swali la tatu, tunga neno lenye irabu zenye sifa zifuatazo, na irabu ya kwanza iwe na sifa ambayo iwe ni ya chini, ni ya kati na tandazwa, na irabu ya pili iwe ni ya nyuma, ya kati na viringwa. Unapoangazia swali kuhusu irabu au sifa za irabu, ni vizuri kuchora mchoro kama huu ambao unaonyesha irabu za nyuma ni zipi, za mbele ni zipi, za kati ni zipi, za juu ni zipi na ya chini ni ipi. Na irabu ya chini wastani kwa kawaida huwa ni irabu A, na irabu E huwa ni irabu ya mbele kati, na irabu E huwa ni irabu ya mbele juu, irabu O huwa ni irabu ya nyuma kati, na irabu U huwa ni irabu ya nyuma juu. Tukirudi kwenye swali, irabu ya chini kati itakuwa ni irabu A ambayo inapotamkwa midomo hutandazwa, na kutokana na irabu hii tunaweza pata neno kama vile amka. Irabu ya nyuma kati ni irabu O ambayo inapotamkwa midomo huviringwa, na kutokana na irabu hii O tunaweza pata neno kama vile mshono. Swali la nne, andika sentensi ya yakinishi kutokana na hii. Chakula hakipikiki vizuri. Uyakinishaji ni kinyume cha ukanushaji. Kwa hivyo kama sentensi imekanushwa, kuiyakinisha ni kuweka kwa hali ya sawa ambayo haijakanushwa. Na kwa hiyo sentensi hii itakuwa chakula kinapikika vizuri. Swali la tano, tumia vitenzi vifuatavyo vya silabi moja kutunga sentensi katika kauli ya kutendewa. Na kitenzi cha kwanza ni kitenzi ja, na kitenzi ja katika kauli ya kutendewa kitakuwa jiwa. Na katika sentensi tunaweza pata sentensi kama vile mtoto alijiwa na baba. Kitenzi cha pili cha silabi moja katika swali letu ni la, ambapo katika kauli ya kutendewa kitenzi hiki kitakuwa liwa. Na katika sentensi tunaweza pata sentensi kama vile mtoto aliliwa chakula chake. Swali la sita, andika katika kinyume. Msichana yule mfupi ameingia darasani. Katika sentensi tutajikita kwenye maneno mawili, neno mfupi na neno ameingia. Na kwa hivyo kinyume cha hiyo sentensi itakuwa ni msichana yule, kinyume cha mfupi ni mrefu. Kwa hivyo msichana yule mrefu ametoka darasani. Swali la saba, andika ukubwa wa sentensi hii katika wingi. Kitabu kiliibiwa na mwizi. Kwanza kuweka katika sentensi hii katika ukubwa itakuwa jitabu, ukubwa wa kitabu ni jitabu. Liliibiwa na jizi, ukubwa wa mwizi ni jizi. Kuweka katika wingi itakuwa majitabu yaliibiwa na majizi. Kumbuka maneno katika hali ya ukubwa yanachukua ngeli ya lia. Swali la nane, tunga sentensi kubainisha chagizo cha mahali. Chagizo huwa ni neno au maneno ambayo huwa yanatoa taarifa zaidi kuhusu kiarifa ama kitenzi.
Na kwa hivyo chagizo ni kama tu vile kielezi. Na swali likiuliza chagizo cha mahali ni kama limetuuliza kielezi cha mahali. Katika sentensi kama vile Alice ameenda Kisumu, neno Kisumu katika hii sentensi ni chagizo ya cha mahali. Swali linalofuata, andika kwa usemi halisi. Mwanahamisi alisema kuwa angeenda Mombasa siku ambayo ingefuata. Katika usemi halisi neno angeenda litabadilika na kuwa nitaenda, na maneno siku ambayo ingefuata itabadilika iwe kesho. Na kwa hivyo katika usemi halisi sentensi itakuwa nitaenda Mombasa kesho, ikiwa katika alama za kunukuu, alafu Mwanahamisi alisema. Swali la 10. Akifisha sentensi hii ilete maana mbili tofauti. Baba Maria anakuja. Tukiweka kikomo, tukiweka koma baada ya neno baba itakuwa baba Maria anakuja, na sentensi hiyo itakuwa na maana ya baba kuarifiwa kuwa Maria anakuja. Koma ikiwekwa baada ya neno Maria itakuwa baba Maria anakuja, na katika sentensi itakuwa anayekuja ni babake Maria. Tukiweka alama ya kiulizi baada ya neno anakuja itakuwa baba Maria anakuja, na kwa hivyo itakuwa ni swali ambalo linaulizwa kwa kama baba Maria anakuja. Na pia tunaweza weka alama ya hisi baada ya neno baba ilete maana tofauti pia. Swali la 11. Changanua sentensi ifuatayo kwa jedwali. Na sentensi yenyewe ni mtoto mjeuri ambaye alituzwa leo asubuhi amesafiri. Mwanafunzi anapopata swali kama hili, jambo la kwanza ni muhimu ajue hii sentensi ni aina gani. Kumbuka katika Kiswahili kuna aina tatu za sentensi. Kuna sentensi ambatano, sentensi changamano na sentensi sahili. Sentensi sahili huwa na muundo wa kima na kiarifa ama kundi nomino na kundi tenzi. Na sentensi ambatano huwa ni sentensi mbili sahili ambazo huwa zimeunganishwa na kiunganishi. Na sentensi changamano ni sentensi ambayo huwa ina vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Katika sentensi yetu, mtoto mjeuri ambaye alituzwa leo asubuhi amesafiri. Kuna vishazi viwili, kishazi huru na kishazi tegemezi. Kwa hiyo sentensi hii ni sentensi changamano, na katika hatua ya kwanza ya kuchanganua hii sentensi utaandika sentensi na uonyeshe ni sentensi aina gani ambayo ni sentensi changamano. Sentensi changamano imegawika katika kima na kiarifa ama kundi nomino na kundi tenzi, na hiyo ndio hatua ya pili yetu katika kuchanganua hii sentensi. Hatua yetu ya tatu katika kuchanganua hii sentensi ni kuonyesha katika kundi nomino kuna aina gani za maneno na katika kundi tenzi kuna aina gani za maneno. Katika sentensi yetu kwenye kundi nomino kuna nomino, kivumishi na hiki kishazi tegemezi, na katika kundi tenzi kuna kitenzi. Nomino itakuwa mtoto, kivumishi ni mjeuri, kishazi tegemezi ni ambaye alituzwa leo asubuhi, na kitenzi katika sentensi ni amesafiri. Swali linalofuata, ainisha virai vilivyopigiwa mstari katika sentensi ifuatayo. Na sentensi yenyewe, watoto wa Juma wamegongwa na gari. Watoto wa Juma ni kirai nomino na gari ni kirai husishi. Swali la 13, tunga sentensi moja kubainisha matumizi ya po ya wakati maalum. Po huweza kutumika kubainisha aidha mahali au wakati, na kutumia po kuwakilisha ama kubainisha wakati maalum, tunaweza pata sentensi kama vile mwalimu alipofika darasani wanafunzi wote walisimama. Po katika hii sentensi inaonyesha wakati ambapo mwalimu alifika darasani, ndio wanafunzi wote walisimama. Swali linalofuata, eleza matumizi ya ni katika sentensi hii, na sentensi yenyewe ni nitakulimia shamba lako ila hutanilipa. Ni katika neno nitakulimia inawakilisha nafsi, na ni katika neno hutanilipa inawakilisha mtendwa. Swali la 15, Unda nomino kutokana na kiarifa kifuatacho. Na kiarifa chenyewe ni fa. Kama tulivyosema, kiarifa ni kitenzi. Na kutokana na hiki kitenzi cha silabi moja fa, tunaweza pata nomino kama vile kifo, mfu au kufa. Swali la 16. Tunga sentensi inayodhihirisha wakati uliopita hali timilifu. Hali timilifu katika sentensi huwakilishwa na me, na wakati uliopita katika kitenzi huwakilishwa na li. Na kutokana na hii tunaweza pata sentensi kama nilikuwa, li katika hii sentensi inawakilisha wakati uliopita, nimeketi, me katika hicho kitenzi inawakilisha hali timilifu. Kwa hivyo nilikuwa nimeketi alipotutembelea. Sentensi hii ni sahihi. Swali la 16. Ainisha mofimu katika neno lililong'oleka. Katika hili neno li inawakilisha ngeli ya lia, li ya pili inawakilisha wakati uliopita, lo inawakilisha kirejeshi, mzizi ni ng'o, na lek inawakilisha kauli ya kutendeka, na a ni kiishio. Swali la 18. Tunga sentensi ukitumia kisawe cha neno tabibu. Kisawe ni ama visawe ni maneno yenye maana sawa, na neno tabibu kisawe chake ni daktari. Na katika sentensi tunaweza tumia neno daktari. Kwa mfano, daktari amemtibu mgonjwa. Neno daktari ni kisawe cha tabibu. Swali la 19. Tia shada kwenye maneno haya. Neno la kwanza ni minyoo, la pili ni mbuyu. Shada ni ule mkazo ambao hutiwa katika silabi ya pili kutoka mwisho kwenye neno. Na kwa hivyo kwenye neno minyoo, silabi ya kwanza kutoka mwisho ni o, ya pili ni nyo. Kwa hivyo shada tutaiweka kabla ya silabi nyo. Neno la pili lina silabi tatu, mbuyu, ambapo silabi ya kwanza ni m, ya pili ni bu, ya tatu ni yu. Kutoka mwisho, silabi ya pili kutoka mwisho ni bu, ambapo hapo ndio tutaweka shada kabla silabi bu. Kwa hiyo itakuwa mbuyu. Swali la 20. Tunga sentensi yenye muundo ufuatao, na iwe na muundo wa kundi nomino na kundi tenzi, na katika kundi nomino kuwe na kiwakilishi na kivumishi. Katika kundi tenzi kuwe na kitenzi kishirikishi kipungufu, nomino, kihusishi na nomino. Tunaweza pata sentensi kama vile yule mfupi ni mtoto wa Omondi, ambapo neno yule ni kiwakilishi, neno mfupi ni kivumishi, neno ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu, mtoto ni nomino, wa ni kihusishi na Omondi ni nomino. Swali linalofuata, nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Na nomino ya kwanza ni uwele na ya pili ni petroli. Nomino uwele iko katika ngeli ya uzi na nomino petroli iko katika ngeli ya ee. Swali la 22. Mwanadamu yeyote anafaa kufanya juhudi wakati anaopewa msaada wa awali ili msaada huo ukifika mwisho ajiweze. Andika methali inayoafiki maelezo haya. Na methali inayoafiki maelezo haya ni abebwaye hujikaza. Swali la 23. Tumia kishazi tegemezi katika sentensi kama kiima. Kiima ni kundi nomino, na mfano ambalo limeoza limetupwa. Ambalo limeoza ni kishazi tegemezi ambacho kimetumika kama kiima katika hii sentensi ama kundi nomino katika hii sentensi, ambayo kundi nomino yenyewe ina tu kishazi tegemezi, haina nomino. Swali la 24. Kwa kuzingatia dhamira, ainisha sentensi zifuatazo. Na sentensi ya kwanza ni meza tembe mbili mara tatu. Sentensi ya pili, wanafunzi watasafiri leo jioni. Ukisema meza tembe mbili mara tatu, hii sentensi itakuwa ni amri. Na ukisema wanafunzi watasafiri leo jioni, hii sentensi itakuwa ni taarifa. Swali la 25. Ainisha silabi katika neno machweo. Hili neno lina silabi tatu, ma, chwe, o.
Ambapo silabi ma ina muundo wa konsonanti irabu, silabi chwe ina muundo wa konsonanti konsonanti irabu na silabi o ina muundo wa irabu.